Tunapoteza vijana wetu ambao ndio tegemeo la hili taifa na ulimwengu pia vile vile. Wacha tegemeo lako wewe. Na ubaya, sisi wazazi we have actually given up. Na unajua watoto wetu fikra zao ziko namna gani? Anaomba amalize skuli lini yeye naye akale mogoka na nini na marungi, kwa sababu anaambiwa wewe kwenda wewe wasoma skuli ondoka. Anaomba lini skuli ishe na yeye aruhusiwe akae pale afanye yale mambo. Sasa niulize jameni, kwa ndani ya nafsi zenu, ikiwa tutaendelea namna hii, ikiwa hata serikali yetu ya county government for example haiwezi kuliona tatizo hili kuwa ni tatizo sugu, wakakaa na wazazi hawa wakaona hili jambo jameni, hapana, lazima mtu akitaka kula miraa labda aende Marekani huko, ale huko alafu jioni ndio arudi hapa, if it is possible. Si unaambiwa mahali pa kuvuta sigara, unaenda katafute pale ukakae uvute, ukitoka utoke tu hivi hivi, afadhali labda hiyo hivyo. Lakini I'm telling you we are losing out. Na kama hamuoni sijui, lakini mimi naona na la nisikitisha. Mimi nina uwezo kila Jumamosi nikazipitia maskani zote nikawanunulia miraa, nikaweka na sofa set na TV, naweza. But then the question is, ikiwa vijana watanipenda kwa kufanya hivyo, je, mimi nitakuwa nawasaidia vipi hawa vijana? Tumeelewana hapo? Lakini hasa wewe ndio unayemwacha mtoto wako ashiriki katika ulaji wa miraa na mogoka. Athari yake ni nini? Athari ya hawa wanakula hivi vitu, hawana haja na wanawake, hawatetemeki hata wakaona msichana amevaa vipi, roho haiwadundi. Sisi leo tuko over 60, lakini hakuna mtu anaweza niita mimi mzee, labda haya hanijui. Mpaka leo hatujajua Viagra, hatujajua hata iko namna gani. Hawa watoto wetu wa miaka 18, 20 siku hizi wanakula Viagra. What is happening jamani? Kuna shida ama hakuna shida? Iko. Alafu niseme tena, nyinyi ni wazazi. Mimi hapa nilipo nikiona mama amepita hapo vibaya vibaya, wiki nzima mimi napata shida, eh? Leo watoto wenu habari hawana. Alafu tuseme hivi, faida ya mzazi ya kuzaa ni kuendeleza uzazi, ama sivyo? Haya, watoto wetu bahati mzuri mzuri tushampatia mke, sio? Na kazi yake ni hiyo tuliosema. Na anayefanya kazi hiyo hutaka kufanya kazi kweli? Hataki. Ataka akae pale ajisikie ni mfalme, aongeze shimari, aongeze sijui nini, aongeze nini. Alafu huyo mke uliyemuoza, yeye ambaye anatakiwa amlishe hawezi kumlisha. Kwa sababu gani? Hafanyi kazi.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.